Coach.
Thank you very much. Nice to see you one more time. And we are here for the press conference against the Prisons. What I can say is that this game is really serious for us. It's one of the second one we are going to play at home. So we have to be really clever to win this game because it wasn't easy for us the first league, the first game. We drew in Prison and it was really difficult. So we have it in our memory and we know that tomorrow it will be difficult.
Thank you, coach. Nakaribisha maswali kwa mwalimu. Maswali kwa mwalimu?
No questions.
No questions. Okay, thank you, coach.
You are welcome. Bye.
Naam, ndio.
I have a question. Let me ask. Yes, they're playing the role of defensive approach line. They used to defense much than attacking. I mean your opponent. How long did you prepare towards that kind of play?
It's not really true what you said because it depends of the games they play, and I saw them against us. I saw them against Simba, Yanga, and Thierry, and they play in different organizations. So they were defensive against Simba, really, but not so much against Yanga and not at all against TRA. So it's difficult because we don't know which team we are going to play tomorrow. So we have to take care about ourselves and to be focused on ourselves most of time.
Another question.
Yes, coach. You know these are important match. The fans, they just need team to win. How long do you prepare your team to make sure the players are not losing concentration tactically?
As the fans want to win all the games, and it's the same for us. But you know, the opponent are not really okay for that. But to prepare this game, I taught my player to take all the games as serious as possible, and the most important is the next one. So for us, we forget what we did before, and our target is tomorrow and to bring 3 points.
Last question.
He's on in the last position. The opponent wants to win in order to make sure he stays in a better position. How do you prepare psychologically your players in terms of fatigue as well also and as a shadow?
You know, according to my experience, you lose championship against the teams who are supposed to be not the better one. I say it's supposed, and you lose your concentration, and you draw or you lose against this team. Because when you play the big teams, when you play Yanga and Simba, you don't have to motivate your player. They are focused. They want to beat Simba. They want to make or Yanga. They want to be shown. They want to make the best game as possible. And that's not my mentality. My mentality, you have to take all the games as serious, to respect everybody. And as I told you before, the most important, you have to put in your mind, the most important is the next one, and to play it as better as possible. And it's also really interesting for them because I don't put somebody in the best level. They know that if I didn't perform well, he's not going to play. So each game are really important. They have to show themselves. And if you win against Yanga, you bring 3 points. If you win against Prisons, you bring 3 points. So these 3 points are so important for us because for now we are, if the championship stop now, we are qualified in In African competition. It's what we want. We want to be in African competition, so we have to take care also to take care about the teams are behind us. I mean Singida, TRA, JKT. If you make mistakes, they are happy. So we want to take points to make the gap against them to comfort our place in African competition.
Habari za muda huu waandishi wa habari. Sisi kama timu tupo tayari kwa ajili ya kuwakabili Prison, kwani tunaamini ni utakuwa mchezo mgumu sana kulinganisha matokeo ambayo tuliyapata tukiwa kwao jijini Mbeya, na sisi kama timu katika uwanja wetu wa nyumbani tunahitaji kuutumia vizuri ili mradi tuweze kupata point tatu. Tunawaheshimu sana Prison kwa maana ile nafasi waliokuwepo ni nafasi tu, kwani tunaamini ni wana timu nzuri ambayo inacheza kiushindani. Kwa hiyo tunategemea mchezo mzuri wenye kuleta point tatu kwa Azam FC.
Shukrani Lusajo. Nakaribisha maswali kwa Lusajo.
Moja ya sababu muhimu kwenye mechi kama hizi ni mipira ya kutenga inaweza ikaamua matokeo. Mnacheza na timu ambayo inajitafuta kwa namna yote, haina cha kupoteza. Kama captain, mmejiandaaje kuhakikisha mnalikabili?
Kwanza sidhani kama Prison hawana cha kupoteza mpaka sasa hivi, kwa maana kwa points walizokuwepo nazo na nafasi waliokuwepo ni wanahitaji kupanda juu hatimaye kuweza kupata nafasi nzuri kwenye kushiriki tena mashindano haya katika msimu ujao. Kwa hiyo ni unaweza kuona katika nafasi waliokuwepo jinsi gani wanazihitaji hizi point tatu za kesho, lakini sisi kama Azam FC tunatambua jinsi gani kuna ugumu gani pia kucheza na timu ambayo ipo katika nafasi hiyo, kwa maana wanakuwepo ni wana uhitaji mkubwa sana wa hizi points, lakini sisi kama Azam FC kulingana na malengo yetu tuliyojiwekea mwanzoni mwa msimu, ninaamini tupo bado ndani ya malengo ambayo tupo nayo, na kupitia points za kesho ni njia mojawapo ya kutupeleka katika hayo malengo. Kwa hiyo ni sisi kama timu kupitia benchi letu la ufundi tuweze kuweka plan zetu vizuri ili mradi kuweza kuingia tukiwa sawa kupitia plan za walimu wetu tupate point tatu katika mchezo wa kesho.
Swali lingine.
Kapteni, kuna kitu amekisemea kocha kwamba mnapokuwa mnacheza na Simba, Yanga sio swala la kumotivate, lakini mnapokuwa mnacheza na hizi timu ndogo kuna ile hali ambapo mnahitaji kumotivate, kitu ambacho amesema yeye hatakiwe hivyo, anataka kila mechi mwichukulie sawa sawa. Kwako wewe unaisemeaje?
Ya, mimi pia kama mchezaji ambaye pia ni kiongozi pia kwenye timu na kupitia wakubwa ambao wapo kwenye timu, kwa maana timu yetu yani nina mchanganyo mzuri wa wachezaji kiumri na experience pia. Kwa hiyo tunakaa ili mradi kumezeshana hicho kitu, kwani tunatambua kila mchezo ni una point tatu katika ligi. Ukimfunga Yanga kuna point tatu na hata ukishinda na Prison pia kuna point tatu. Kwa hiyo ni kila mtu inabidi tuziangalie zile points ambazo tunaziokota katika kila mchezo na kuweka mentality zetu na juhudi katika kila mchezo tunaocheza ili mradi kuweza kupata point tatu. Na hiyo dhima ya ukicheza na timu kubwa uwe unafunguka zaidi ama unacheza zaidi ya kile ambacho unachochezaga zaidi ukicheza na wadogo, ili mradi kiweze kutoka. Na tunaamini duniani kote iko hivyo, kwenye kumotivate mchezaji kwenye kucheza mechi kubwa, uwaga walimu hawatumii nguvu kubwa, lakini wanahitajika kutumia nguvu kubwa sana timu zinapokutana na hizi middle table ambazo nini timu za madaraja ya kati. Lakini sisi kama wachezaji tupo kwa ajili ya kukumbushana na pia walimu wetu wapo kwa ajili ya kutukumbusha katika kila nyakati. Kwa hiyo katika nyakati kama hizi wanasimama na sisi kutueleza kila umuhimu wa mchezo wa hizi timu za madaraja ya kati.
Shukrani Lusajo. Sasa zungumza na mashabiki wa Azam ukiwaalika uwanjani.
Nipende kuwakaribisha mashabiki wanaopenda mpira mzuri, kwani tunaamini tutakuwepo na mchezo mzuri sana kesho ambao tutaonyesha mchezo mzuri Azam FC na Prison. Pia ninaamini ni wana mwalimu mzuri, ni wana wachezaji wazuri na mchezo utakuwa mzuri pia. Na nipende kuwakaribisha kwa nafasi ya upendeleo mashabiki wa Azam FC waje kesho, waje kuiona timu yao, kwani tumewaandalia kitu kizuri na tutaonyesha mpira mzuri pia.